The Methodist Church in Kenya, MCK Changamwe Circuit Committee election was marred by controversy as some worshippers protested what they termed as interference and financial mismanagement. The media was barred from observing the election with four armed police officers deployed to man the entry to the church. After the election, the presiding superintendent minister, Reverend Joshua Rikanya, refused to address the media on the outcome of the election. Worshippers have accused some church leaders of imposing leaders on them to control the church revenues rather than serving the church.
Na uchaguzi wenyewe umefanyika kwa mabavu. Viongozi ambao wamechaguliwa siku ya leo ni viongozi ambao wamekuwa tena kwa uongozi, na mmoja wao ambaye amechaguliwa kama chairman wa kanisa ya Changamwe leo amekuwa kwa uongozi miaka 10 iliyopita, kutoka mwaka wa 2010 mpaka mwaka wa 2020. Yeye ndiye alikuwa chairman wa kanisa la Changamwe, ambapo tulikuwa tumelalamikia ya kwamba kanisa halikupata audit report, kanisa halikuweza kupata marisiti ya matumizi ya pesa, na kwa huo huo muda ndio tumekuwa na malalamishi mengi sana.